Habari za wakati huu, karibu Ben Kukufarm. Leo nataka niwaeleze matumizi ya Telegram, msipate hasara. Habari za wakati huu, leo nataka nionyeshe jinsi gani unaweza ukazuia Telegram isimalize bando, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaumweka bando lako ukaingia Telegram mara ghafla tu unaambiwa umetumia 75% ya bando lako, na hata uelewe limetumikaje tumikaje. Sasa leo nataka nikuoneshe jinsi gani unazuia hizo tabia ili bando lako lisiishe mapema. Ngoja niwashe data simu yangu. Baada ya kuwasha data, nitaingia Telegram. Hii hapa hapo chini kabisa hapa. Baada ya kuwa nimeingia Telegram kama inavyoonekana hivi, mimi nipo na magrupu mengi ya ufugaji. Nitagusa kwenye hizo mistari mitatu za kushoto. Baada ya kugusa hizo mistari mitatu za kushoto, nitaenda setting. Setting hapo nitashusha kwenye nini? Kwenye data and storage. Nitagusa data and nini? Storage. Sasa ukiingia kwenye data and storage hapo utakuta wameandika automatic media download. Ukiona ipo na kijani kama hiyo hapo, zote inakiwa ziwe disabled kama inavyoonyesha mimi hapo. Kama ukiona ipo hivi, mfano hii ya pili nimeiwasha ya wifi connected. Umeona hapa imesema photo kwamba hapa ikiwa blue hii inamaanisha kwamba itakuwa ina download hata kama mimi sijafanya nini, sijairuhusu. Nikiingia labda kwenye group kuna video imetumwa, itaanza kudownload yenyewe. Sasa naizima hii ili kudownload iwe lazima niwe nimefanya nini, nimeruhusu mimi. Nitakuja hapa kwenye save to gallery. Mfano unataka kudownload vitu Telegram kule, ila hutaki watu wajue kwamba umedownload unavyo, basi kwenye save to gallery hapa utapiga zote F. Private chat weka off, groups off na channel off. Hii itakusaidia kwamba utadownload kitu Telegram, lakini mtu akiingia kwenye gallery yako hatakuwa na uwezo wa kufanya nini, kukiona, ila wewe ndio utakuwa unafanya nini, una uwezo wa kukiona. Sasa vitu ambavyo ukiweka hapa off, wewe sasa muhusika, ili uweze kuviona, naenda kukuonesha ambako utaenda kufanya nini, kuviona. Hapa utakuwa umemaliza kufanya ni kuseti. Lakini sasa kama utakuwa umeweka off hapa kwenye save to gallery, umeweka off, basi hivyo vitu vyako ukirudi nyuma nyuma kabisa huko utaenda kwenye nini, kwenye file. File hapa tutashuka moja kwa moja kwenye nini, internal storage. Internal storage nitashuka kwenye faili moja kwa moja ya Telegram. Huku sasa nitakuwa naviona vile vitu ambavyo fanya nini, nilizuia watu wasifanye ni wasivione. Kama nilikuwa nimedownload video, basi kwenye video ambapo inasoma 2 minutes ago hapa nikiingia nitazikuta video zangu. Kama nilidownload image nitazikuta hapa kwenye image. Kama ni files nitazikuta hapa kwenye file. Kama ni audio nitazikuta hapa, na kama ni document nitazikuta hapo. Hivyo ila huku zitakuwa zinaonekana, lakini kwenye gallery kule zitakuwa zionekana. Ukitaka zionekane, basi utafungua huku, utazikopi, utakuja kuzipestia kwenye folder lingine, zitaonekana kule. Asante kwa kunisikiliza. Hapo chini kuna link ambayo inaonyesha jinsi gani unaweza kuzuia Facebook isikumalizie bando. Ingia uiangalie nayo ili useti bando lisiishe. Kesho nitakuletea video jinsi gani ya kuzuia YouTube ukiwa YouTube isikumalizie bando. Asante kwa kunisikiliza.